Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Wema Sepetu kamjibu hapa Wolper baada ya Wolper kuwa ameandika ujumbe mrefu kwenye akaunti ya Instagram ya Wema Sepetu kama comment, lakini alikuwa anampa moyo kwamba asikate tamaa kwa sababu hata yeye alingoja kwa muda mrefu.
Kweli.
Na si kwamba amemwacha kwenye kundi la wasio na watoto peke yake, hapana, bali wakati wa Mungu ndo wakati wakati sahihi.
Ndo wakati sahihi.
Kwa asiwe mnyonge, asiwe mtu mwenye masononeko, asiwe ni mtu fulani hivi ambaye amekata tamaa, kwa sababu kukata tamaa pia hilo ni tatizo jingine, alafu ni dhambi.
Kweli. Ni dhambi.
Kwa hiyo Wema Sepetu bwana, baada ya kuandikiwa hivyo na Wolper, amekuja na yeye akamjibu Wolper kwa kumwambia kwamba amen my love, amen, na ninaamini hivyo kwamba siku moja na mimi nitapata aliye wa kwangu.
Okay.
Mungu hakika atatenda kwa wakati. Kama nakuona unavyoringa baby, hebu fanyeni mrudi nije kuwaona jamani. I want to hold my baby P so much.
Kumbe manake wanaonyesha hawapo kabisa.
Hawapo.
Tutakuwa kwa Arusha kabisa, ameenda kupumzika.
Huenda.
Ameenda nyumbani kujifungua. So unajua wanawake kama mimba ya kwanza anakwambia inabidi uende hujui. Unajua kuna zile taratibu zile hujui, alafu ndo mimba yako ya kwanza, kuna wazazi lazima ukae nao wakuelekeze bana, ni hivi utafanya hiki na hiki, mtoto akifanya ukiona hivi ujue ukiona dalili hii ujue ni hiki. Unajua si ndio unajua mimba ya kwanza hizi unakuwa hujui kitu chochote.
Kweli.
Kwa lazima aende nyumbani kwanza. Na mimi atakuwa chuga huko.
Wewe ndo unahisi hivyo?
Yeah, atakuwa kwa wazazi.
Huyu hapa anasema kwamba da, Mungu wetu ni wetu sote. Hana ubaguzi. Anatoa kwa wakati. Muda ukifika kila kitu kitakuwa sawa. Maana ukimwomba yeye atakupa hitaji lako. Mungu atampa tu dada Wema. Asiwe na haraka, wakati wa Mungu ndo wakati sahihi.
Kweli.
Ungesa kwamba jamani, hadi nimelia. Wema Sepetu usijali mamangu, Mungu atakupa kwa kweli. Hongera sana ndugu yangu Wolper, na asante pia kwa kumpa moyo Wema.
Kwa kumfariji. So unajua kuna unaweza kuwa ni mshikaji lakini unasema unamjibu hata vibaya, wewe utakoma. Lakini akamwambia naumia sana.
Huyu hapa anasema kwamba da, nimeumia, nasoma huku machozi ananitoka jamani. Wema Sepetu, Mungu ni mwema sana. Madam atakufuta machozi kwa wakati wake. We tulia tu my love. Gasa kwamba Wolper, why umeniliza jamani? Mungu akufanyie wepesi, akafanya wepesi, akampe Wema hitaji la moyo wake ambaye ni mtoto. Mungu atakupa kicheko Wema kama alichompa Sara, insha Allah. Amen.
Mtu wa miaka 90 lakini akapata mtoto. Kwa maana yake Wema bado miaka 29 hiyo, bado ana safari ndefu sana pale kwa Mwenyezi Mungu. Anaweza hata hatua za mwisho hivi anakupa mtoto na miaka 50 akakupa mtoto. Kwa hiyo inawezekana
Ongeza kwamba wakati wote anasema kwamba wakati wote kwenye jambo lolote kumbuka kuwa Mungu anakupenda sana, Wema Sepetu. Na anasema katika Yeremia 1 mstari wa 5, kabla hujatoka tumboni mwa mama yako nilikujua. Hivyo hata hilo unalopitia leo hii Mungu analifahamu na anajua namna ya kukuvusha. Kikubwa zaidi ni wewe tu kuwa na moyo wa uvumilivu kama alivyovumilia rafiki yako kipenzi Wolper. Kuna majira utashangaa Mungu kwa matendo yake, ila tu uwe na subira. We love you and we pray for you, Wema Sepetu.
Okay. Kwa manake ingali ukiwa tumboni mwa mama yako nilikujua.
Nilikujua.
Sawa sawa, safi sana.
Kwa tatizo ambalo Wema Sepetu anapitia Mungu analijua.
Kwamba kwa sababu njia zako anazijua ingali upo tumboni, kwamba utapita hivi.
Mungu anamuona. Na Mungu anasema kwamba kabla hata hujaomba, kabla hujatamka, mimi nishajua shida yako.
Lakini itakiwa uombe.
Lakini unatakiwa uombe.
Unajua kuna wengine kuomba ombi anafikia tu kichwani, nataka nilale Mungu. Yaani kwa mbali sio.
Sasa kwa unakuta Mungu kwa vile sasa yeye alisema hivyo kwamba kabla hujaomba nishajua kitu ambacho unataka ukiombe.
Anajiongeza yeye. Unataka kuomba.
Sasa kuna watu wengine ambao wanasema kwamba Mungu Mungu Mungu
Wanazinda. Mnajua
kuna mtu mwingine anasemaje kwamba Mungu kafanye kama Kwamba Mungu nenda ukanifanyie kama, yani wanatolea mfano kama labda Mo Dewji alivyokuwaga anasali yeye mpaka akaja akapata nini?
Okay. Hizo mali ni.
Akaja akapata hizo mali.
Okay.
Kwa hiyo Mungu nani mtu mmoja anasema na mimi pia kama alivyoomba Mo Dewji.
Na mimi kanifanyie hivyo.
Amen. Amen. Kama alivyoomba Mo Dewji.
Amen.
Amen.
Kwa maana yake kwamba Mo Dewji aliomba akapata pesa.
Kwa maana yake kama alivyoomba Mo Dewji. Amen.
Ya kwa maana yake anakuwa anapitia kwa mtu mwingine.
Au wengine hata akamwambia hivi, Mungu kama nilivyoomba jana wakati wa kulala. Amen.
Anarahisisha mambo.
Huyu mwingine anasema kwamba hadi machozi amenitoka. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, mwingi wa rehema na neema, sikia kilio cha mwanao na ukajibu maombi yake kwa wakati. Amen.
Amen. Mungu hawahi wala hakawii. Kwa hiyo sisi tuendelee kuwa wavumilivu na Mwenyezi Mungu siku ikifika, kwa sababu kama unasema kama alipangiwa kupata mtoto lazima atapata.
Yeah.
Na kama kuandikiwa kwamba utakuwa hivi hivyo, kwa sababu yote ni ya Mungu, tunasema ni yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Kwa hiyo sisi kwa majaji, kwa nini, usikwanza usitukane, usimtukane Wema Sepetu, si Wema Sepetu nini upate mtoto, hapana. Unakuwa unakosea, unakuwa unaingilia majukumu ya Mwenyezi Mungu.
Muombee.
Wewe muombee tu.
Kwa sababu anasema ukimwombea mtu wewe unaanza kupata baraka kwanza nyingi, alafu then kwa yule.
Okay. Yeah, kabisa. Kwa maana yake tuendelee tu kumwombea. Tumuombee, ikifika wakati Mungu ataamua yeye mwenyewe kwamba tunafanyeje.
Huyu mwingine anasema kwamba amin Mama P, Mungu humpa amtakaye kwa wakati ulio sahihi. Kiukweli inaniumiza sana, bora hata mkiwa wengi mkisemwa haiumi, lakini mkiwa wachache da. Mungu akupe subira mdogo wangu Wema Sepetu, wakati wake ukifika atakupa double.
Tena mapacha. Unafahamu kuna ngoma fulani hivi, si mgumba si kapakata watoto wanne tena kwa fujo, mapacha si wangapi. Kuna ngoma fulani hivi alikuwa anasemwa semwa sana, mwanamke uzai toka, akaja akapigwa mapacha wanne. Kwa maana yake yani kwa mapacha nasema ni mara mbili. Akazaa watoto wanne. Kwa hiyo yote inawezekana.
Hapo ndo unaweza kuwa na furaha mpaka yani ukafa na wewe.
Unawazimisha kabisa watu wote midomo. Kwamba muda wote ule ambao nilikuwa nimekaa nasubiri kupata watoto ndo hapa nimeletewa wanne, watatu, wawili, hatari.
Huyu mwingine anasema kwamba umefanya vyema sana WOLPER kumtia moyo. Mungu akubariki. Nimependa sana hii love, jinsi unavyomtia mwenzio mema ndivyo kwako pia wewe. Huyu mwingine anasema kwamba hii kauli ya Wema imeniliza. Jamani, eti Jackie umeniacha mwenyewe. Yesu Baba wa mbinguni, naomba umpe dada yangu Wema mtoto please. Utamjibu nini? Please. Amin, utajibiwa.
Naamini utajibu. Okay. Kwa maana watu wamelia.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.